Woza woza, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Zoza Sportscast. No, I'm kidding, man. Woza woza, welcome back to another Zoza Sportscast episode. Finally, tumerudi. It's been a minute. You've not seen Jonito for like 4 weeks. Last week he was there. Last week I wasn't there. This week I'm there. Now we are both here.
Finally, man.
Finally, man.
Kwaje?
I mean, Kofiti. Last week I saw you brought some London drillers onto the studio, yeah?
From box to box.
Nachi?
Huo mwingine ni London Driller kweli, huo ni wa Kisii. Eki Ruto kidogo ndo alikuwa ana give those vibes.
Yeah.
Shout out to Box to Box, Kinan, Eki Ruto and pia Aswani.
Yeah, man. Aswani Asu.
Mse hutokea game zote bana.
Bro, nimemwona hata sahi, like nimefungua tu Instagram story yake. First thing nimeona ako game ya Gor. So I'm guessing the games that are being played right now ni ODM at 20. Na sijui kama zinachezewa Mombasa.
Ah, nice.
The venue I'm not so sure. Coast, yeah? Yeah.
Nimeona kina Enoch kwa Coast.
So I'm guessing Aswani is also there. Nimemwona kwa fans.
Talking about kina Enoch, kina Macoins, big shout out to you guys. Ile launch ya jezi yao ya Gor, hao ndo walikuwa orchestrators of it.
Ah. Okay.
Ilikuwa kali pia, designing niko sure alisaidia, ilikuwa kali. Uliona hiyo kuna figa fulani wameweka hapa chini.
But they have not seen them. Hebu ni show.
You haven't seen? Yeah, so hiyo figa yenye wameweka hapa ni in Roman numbers sasa, like ina symbolize the number of league titles Gor imebeba.
Okay.
So alikuwa anasema si kila team inaweza ikawa vitu kaa hizo, una get?
Yeah.
So, but hiyo ilikuwa lilipenda venye hiyo jezi yao inakaa pia launch, like ina give so modern. Unajua kitambo unasikia tu ka team kame launch jezi kit yao, vitu zinaendelea tu kawaida.
Yeah.
But Macoins, Enoch, respect.
Proper, proper, proper.
Talking about jerseys, man, naona kuna jezi ya TZ ya Baja Starboy.
Bro. Acha sasa nikushow venye nilikuwa naelekea huko. Actually, immediately after I landed, venye nilifika Tanzania, the next morning, no, actually the next day, then the next morning after that, ndio tulikuwa tunaenda sasa kazi.
After one day.
Tulikuwa tunaenda job. So tukielekea kwa venue na cheki basi ya Simba. Tulikuwa somewhere around, hapana, sitashare hiyo location, but tulipatana basi ya Simba, but venye walikuwa na ishia, I think ndio walikuwa wanatoka place yenye walikuwa na stay, walikuwa naelekea place on a train.
Ametrain.
So as we passed hizo places nini nini, na cheki hadi kuna shop ya Simba, bro. Siko so sure kama hiyo ni shop yao, but hiyo town ilikuwa na shop ya Simba specifically designed for Simba. Nikaangalia tena hapo hivyo kando on my left kwa barabara, nikaona kuna an army base, but ilikuwa na grao ingine bigi. So siwezi sema walikuwa wanatoka training because it was so early, kitu hapo around 8. Sasa nikasema tu, acha njaribu ni trace nionekane naweza pata jezi ya Simba. Bro, tuliingia tu Dar es Salaam once na ilikuwa kibahati. So nacheki watu hiyo wameenda kubuy vitu zao na si tumepewa opportunity ya maybe some 10 minutes za kwenda kupiga yeah, actually si lap, kwenda kwa the washrooms and whatnot.
Malap.
I spotted a jersey store. Nikasema hapa hivi lazima nitoke na jezi. Nikakimbia nikachekia Yanga ya black, hiyo ya black ya Yanga ina give West Ham. It's a proper jersey. So nikasema hebu nichekia Simba. Akanitolea za Simba tatu. Kuna ya blue, ya white na ya red. So hiyo time ulikuwa na text, actually wewe na Mamba mkini text niwaletee jezi, bro, tulikuwa tushatoka Dar es Salaam kitambo.
Wewe ni mtiaji, unajua juu ya nini?
Mimi ni mtiaji aje? Aha.
Unajua unaenda TZ, unajua kuna place unaenda, kuna likelihood ya kupata area ya kubuy jezi.
Ehe. Bro, place tulikuwa.
Sasa sikia.
Okay, cool. Sawa.
Nimekuacha Uland.
Sawa, we bonga.
Unaenda kwa base ya jezi.
Aha.
Unajua unapod na nani? Unapod na Jonito, uko na producer anaitwa Mamba, anapenda jezi. Uko na Osto, ni fan wa ball.
Aha. Aha.
Uko na Byron, pia ni fan wa ball. Hao wengine wa main podcast wakwangi mafan wa ball.
Sasa unaniweka kwa box ingine crazy, bro, but sawa.
Unakaa hivi chini unaona, by the way wase anaweza kuwa anataka jazi.
Aha.
Unapiga tu hesabu zako haraka haraka.
Acha nikuambie.
Hakuna msee hapa, hakuna msee anaweza sema ati wewe mimi sitakupea do, ati ulinunulia na sitaki aje.
Acha nikushow. Susikie. Hesabu zenye nilikuwa napiga ni hesabu zenye nacho na basi, but anyway, that is not the point. Point ya leo ya kwanza ni
Ulikosa kubuy jezi. Your fellow podcaster anakosa kubuy jezi.
guys, tumeingia kwa jedwali ya KPL leo.
Jedwali na sina jezi.
Tuko kwa jedwali ya KPL leo, yeah? Na apparently kuna teams tano zenye hazijapigwa. Ziko unbeaten kwa kikosi yetu. Hii SPL League. Kuna Homeboys, kuna Police, kuna FC, kuna the last two, the last two, the last two. Chief, unasikiaje mko hamjapigwa?
Police kenye imewasaidia kwanza game ya Ulinzi.
Yeah.
Job Ochieng ndo aliokoa hiyo team.
Aha.
Police started off well.
Aha.
Ondimo kasumbua kidogo. We had the chances, but overall Ulinzi ilikuwa kali sana. Job Ochieng, he, ni kipa na nusu bro. Otherwise kasi Job Ochieng tungekuwa tumefungwa bao kaa tatu hivi. Ulinzi wako so so good. Sijui maybe ni juu hii kucheza hizi CAF competitions wanajaribu kutumia like different squads, so chemistry kidogo haijaingiana vipoa.
Aha.
Hiyo ndo kitu tu tuna ride nayo for Police.
Kuna kitu moja. Oh, okay. Ume mention Police na ume mention Ulinzi. Niko na kitu ningetaka kuongelea kuhusu Ulinzi na some two other teams, KCB na Mathare. Hizo teams wako na very deadly dead ball specialists. Mathare United wako na Elias Yeche. KCB, at some point you can notice their wingers. Kuna Dise Kisaka na the right winger, nimesahau jina yake. Ulinzi wako na Mushiri. Mzee, hii season.
Pia acha niongezee ni moja.
Aha.
Pia Posta Rangers.
Yeye pia Posta Rangers.
Huyo mjamaa anaitwa Jackson Ndoang.
Yeah.
Omse AFC waliconcede bao zao zote na set piece. Kata si huo mjamaa.
Ni ukweli. Yeah.
Mabao yeye ni kaa Declan Rice. Ball, mse anapiga, anajua kupiga hiyo ball.
Alafu pia wako na
Anaiweka kwa shimo hapo tu.
huu striker wao pia ako vizuri, ako clinical, ni venye tu ilikuwa inamkosa kidogo. A few seconds ana miss, inakosa kuingia bao. Anyway, for KCB nilikuja kuona another thing with them. KCB, yes, kuna out dead ball specialists, but pia crosses zao ni lethal. Na unapata KCB ni kama hawana loophole mahali. Matano ame reinforce your team design ya hataki mchezo this season.
Na feel bado okay. Na feel nuna ile purple patch fulani, new manager nini, na feel KCB wako kwa hiyo mood. Wamepata manager mpya, Matano, experience. Nikaa kupata Jose Mourinho ish hivi. Mtu experience achukue team ka Roma. Hiyo design na feel hivyo ndo ina give vibes za Matano.
Okay.
Ndio maana hata alipiga Tusker virahisi.
But you know Matano is like the traditional coach that we know of. Ule bana anakuanga tu no nonsense. Mambo yake.
Watashikwa though.
But for now, hii run yenye wako nayo, naona akikeep kidogo. Maybe who knows till half of the season. But enye ni mapema, it's too early to call the shots for Matano's tactics ndio zisomwe haraka haraka.
Kwani hutaki kuongelelea Harry Kane? Kwani hutaki kuongelea Harry Kane?
Nilikuwa nafika hapo. Nilikuwa nafika hapo, niko na mambo mob.
Step over nini nini?
Niko na mambo mob kuhusu man. Niko na mambo mob.
Eish.
Hiyo game actually venye niliona highlights, sikuweza kuona game zote za hii wiki because I wasn't around, but nilikuwa na watch highlights.
Yeah. Last weekend.
Big shout out to Sports Eye. Big shout out to them for controlling na managing these highlights. Our super sport ya Kenya. There's one thing that I did notice about build up ya hiyo bao. This is what happened. Number 27, our center back, kumbu kidogo tu aliguza I think ni winga wa Posta. Alimguza tu kidogo, akapoteza ball. He received the ball, akapass kwa Roni Bebeto. You remember I was shouting out that man since last season, number 30. This time aliyekwa kama winger. Well, anachezanga kama winger. Nilimcheki kama winger this season. This time amepewa ball pale. Actually 27 alipea Kelly. Kelly akapata ball, akapasia Roni. Kelly akapiga, ilikuwa overlap ama underlap, either way ilikuwa lap.
Karudisho. Overlap. Overlap.
Sasa bro, I think I got to see Kelly akiwa flow state, because you cannot tell me uman uko, like, ama ni venye amecheza game mingi. Anyway, uman alikuwa so composed in that alikuwa na face close to three people mbele yake, step over, alafu kiskonyo, alafu nyongi.
Step over.
Bro, hiyo nyongi ilikuwa crazy. Mi hadi siku expect kwa bao.
Alafu unajua si ni a post.
Ni far post.
Far post.
Far post, bro. That's crazy.
From that angle, like most of the European guys, Mbappe nini akishafanya step over a drag ball inahongania post always. Na hiyo ingia. But ye ali aim for the far post, bro.
Bro, na ilishika kipa hapa lakini bado.
Iliingia.
Ay, ay, ay.
Ilikuwa imewekwa unga mzee.
Alafu unajua kwa nini nimuita Harry Kelly? Celebration alipiga, bro, ilikuwa tu hapo kigoku, bro.
Lakini hiyo bao ilikuwa seamless, ilikuwa clean.
Ayo bao ilikuwa clean. Ilikuwa clean.
There's nothing keeper maybe angedo.
Sidhani kuna,
Ilikuwa imewekwa mbali sana.
nilikuwa nataka kusema hiyo itakuwa one of the goal contenders za hii season. Nikakumbuka pia kuna game ya KCB ilichezwa na Sharks. The only goal that was scored in the 33rd minute. Dise Kisaka alipata ball on the wing, crossy, Mieno kifua hapo kwa box. Sijui kama uliona. Mieno kifua hapo kwa box. Uman mwenye aliipata na akurumia.
Mau.
Nilicheki tu mwili imechapa ki right angle ingine crazy, bro. Anyway, hiyo ni bao ingine ya pili, but for Madada that was crazy, man. Hiyo na hiyo bao na ilikuwa kali.
Alafu ni it's more of a solo effort.
Like ili give am him. Ama ilikuwa hold my beer. Uman aka, oh my days, oh my days.
Ni aje AFC iko na hiyo tendency ya niitwaje, like kubottle. Acha niweke tu in simpler terms, kubottle.
Kubottle.
We can't hold to a lead.
Now for some reason sitaweza kuexplain as to why tuna bottle, but niko na kitu yenye naweza sema kuhusu hiyo swali. For some reason this season, again I will revert back to some two teams, KCB na Mathare. If AFC tutapatana na hizo teams mbili, juu uliona bao zenye tulifungwa bado zilikuwa close to set pieces.
In set piece actually.
Tukipata hizo teams mbili, I kid you not, zitatupea zoezi. Zitatupea zoezi ingine serious. Tuko shaky kidogo, I won't lie. But after niliona tumecheza na Media Musa, tumecheza na Media Casey na tumecheza na Media Kelly, we should be good. But pale kwa defense kidogo,
Noma.
Mr. Wino najua ata up his game. This season inaenda kuwa moto, inaenda kuwa mbaya. But hizo teams mbili for now, hiyo ndio naweza sema kidogo dead balls zinaweza tumaliza. Hizi teams zingine niko so sure tutapambana. Now for Mr. Ambani, he has like 3 more games to go. Kulingana na venye the last episode before this one tulikuwa tunaongelea some nani ako na some 5 games to go Ambani za kujiprove. So hopefully at least tumesettle na draw, but it's not enough for us. Sawa, tumekula draws ngapi bila L? Tumekula draw zote 3 game weeks in. Hii ni game week ya 4. Tunahitaji win sahi. Na actually I'm not so sure ninaweza sema vitu zangu, but the next game yenye tunaenda kupatana nayo, I hope tutapiga win. Acha ni confirm hata.
Nataka kuwa controversial kiasi about Ian Simiyu's goal versus Shabana.
Yeah man, actually hata tutaiongelelea.
Hiyo equalizer ilikuwa so controversial juu huwezi niambia huyu defender tu amechill tu hivi, mtu Makokola.
Yeah.
Hawezi kuwa tu amechill tu hivi anagojea
Captain. Yeah.
ataka amkamie. Tuko dakika ya 80, 78, 80.
Sasa unataka defender kukujie au una face, actually hata uface side, una face side yenu, side ya kona huko mwisho.
Yeah. Yeah.
Unajua mse anakujia alafu anakunyang'anya ball, unajiangusha.
Yeah.
Then angle yenye huo Simiyu alipiga hiyo shot, bro, ni ya post, kipa ako hapo. Hiyo bao ina give so many questions, so many question marks ziko kwa hiyo bao.
Actually, hiyo bao venye niliona
Na game inaenda kuisha, mna lead 1-0. Mishira ndo ameshatoka.
dakika 13.
Austin lastborn ameshafunga bao. Ilikuwa huo mse ni poacher Vigz na venye nikatoi manze.
Yeah, man. Yeah. Yeah.
Alafu dakika ya 80 ish, 78 80, mse anakunyanga tu ball hivo, ana hata kudribble kukaribia kipa, alipiga tu hiyo mawe pa near post.
Bro, Ogola alinyang'anywa hiyo ball. Well, I get kuna hiyo aspect ya kushield ball. Juu ball ilikuwa na roll, but ilikuwa na roll at a very slow speed.
Alafu si ati like alikuwa anaona hiyo man anakam, si ati alikuwa amepoa pressure ati hiyo design.
Yeah. Yeah.
Unaweza tell umse alikuwa na like 5 seconds to make decision, ange clear maybe for a throw in, corner kick, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
But I come on, man,
Hiyo ball. Alafu hiyo body yenye alipigwa, I think alikuwa na, but anyway, David alikill Goliath. But uman Simiyu hata kama alikuja na momentum, I know for a fact Ogola ange.
I make sense.
Niko na swali.
It's giving matasi, it's giving matasi.
Nilikuwa niseme hivyo. Inaweza leta controversies mingi, but anyway, hiyo ndio kenye inaleta wasee kwa pod. Bro, do you think hiyo game ilikuwa imepimi, ilikuwa imebetiwa? Do you think kuna msee alikuwa ameekelea or something?
Mi kusema ukweli,
Ndio angalau Tusker ikule.
mi kusema ukweli hiyo kitu, ai bro, wezi ni sijui tuweke hiyo clip tu hapa chini pia tukiongelelea pia, msee mwenye anawatch aone juu hapana, ina give tu matasi.
Yeah, man.
Acha tuseme tu ukweli, huyo msee labda ameambiwa atapewa do fulani juu Shabana ina hii season ilikuwanga na ile guarantee away from home watakuwa wanaanza kushinda hizi magame, but ina give same narrative as last season.
Yeah. Hey.
Away from home it's either wadraw ama washindwe.
Na kuna kitu moja I think pia ama players wetu wa Kenya wa SPL hawaoni. Guys, tuko na FPL nini ligi. Buda, tumeekelea pesa zetu hapo hivyo. Kuna wengine wetu pia tuna participate ndio tushinde mado kwa ligi zetu. Alafu mnakuja mnatumiza. Tunapoteza hizi games. Na but anyway, you know what? I just hope haitafanyika tena. Let's just assume it was a silly mistake.
Ikifanyika tena tutakuwa tuna call out. Mi sio nikiwa silly, mi naona ilikuwa imeplaniwa. That's my take.
Yeah.
Alafu kuna reel fulani ilikuwa na trend kwa tulikuwa tunaifanyia hapa kwa meza about na kutake back about clubs having local jersey outlets huku nje wa partner.
Yeah. Mm-hmm.
East West wamechukua Gor Mahia.
Mm.
Bro, kuna hizi magroup zote za ball, bro, lilikuwa natumiwa na shout out to Alan Omache.
Mm-hmm.
Alikuwa anasema, "Hey bro, hii reel yenu inaongelelewa hapa ati sijui, oh, you guys are so lazy, hamtaki majezi nini nini nini, ati hamwezi enda kutafuta to the right stores."
Yeah. Okay.
But unaona hiyo conversation yetu tulihave sahii tunaona fruits zake.
Yeah. Yeah.
East West wamechukua, unaweza pata jezi yako ya Gor Mahia, home kit, away, that kit pale East West.
Yeah. Mm.
Hiyo ni free promo.
Who knows, maybe hata last season unaweza wai.
Well, maybe, but it's something, at least kuna hiyo progress.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizi team zingine kindly follow suit, man.
For example, Tusker tunajua store ziko kwa ofisi.
Hazifai kuwa
But siko sure kama zinauzwa huku nje, but maybe, just maybe unaweza poach msetu.
unaona Gor imechukua saa East West, kuna jezi KE Tao, kuna Carrington, Tusker inaweza chukua hiyo, Shabana, wherever, ama tujue jezi zote za local zitakuwa East West.
Yeah. Yeah. By the
Nikitaka ya Ulinzi, nikitaka ya Police, nikitaka ya Evo, Gor, AFC, naweza zipata tu huko bila pressure.
you know what? Actually tunaweza pea East West challenge. Kama wanaweza tusikia sawa, wanaweza amua chukue jezi zote za ligi za Kenya, wachangamke.
Venye tu alifanya Harambee Stars.
Si ati itakuwa like a big deal.
Hata kama ni maybe 2-3 seasons enye team itaweza kuinvest. Sawa. East West Fashion, kindly hear it from us. Please take it from us, mi na Jonito.
It can be an initiative, man.
Please kindly take hizi teams. Angalau tuone pia hizi jezi zikisonga. Manze Tanzania, sikuona jezi ya Man U, sikuona jezi ya Arsenali.
Walai.
I kid you not.
So it's hard for you to get an Arsenal jersey than a Simba jersey.
Azi nasema kwa barabara. Kwa barabara sikuona hizi wasi wakivaa hizi maybe Arsenal, maybe Liverpool.
Ah, okay.
Hata Crystal United hizi za England sikuona bro. But utapata hadi madhe amebeba mtoi na jezi ya Yanga bro. Utaona mzae, mzee, like ni example tu.
Exactly.
Mzae mzee, but mzae mzee nilimuona. Alikuwa na jezi ya Simba ya blue ya hii season. Sa if it is possible, kindly our Kenyan teams, tafuteni outlet yenye mnaweza uza jezi zenu kwa wasee. At least pia sisi tuanze ku yeah man.
In the major towns of Kenya. Kuna Mombasa, Nai, LD, Kisumu.
Mombasa angalau tunaona 3/4 ama half of the population imevaa Bandari. Nairobi tunaona Nairobi United, tunaona Tusker, tunaona team zenye ziko based in Nairobi. Rift Valley tunaona APS Bomet. Inshallah ka itafikia hadi Turkana man, who knows. Again nilikuwa na vouchia team za Marsabit na Garissa na Northeastern regions. Kama kutakuwa na timu inatoka huko angalau tuone jezi man, who knows. Who knows. Hii initiative nayo tulianza kutoka kitambo tukapigwa banta zingine crazy.
Kitambo sana.
But fruits ndio hizi venye Jonito tu amesema, fruits ndio hizi zinaanza kukam.
Yeah.
Aya, another inaitwa nini? Another thing, bro. Recently we saw our wait, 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 wait. Bro, there's something that you guys talked about last pod. Ilini trigger.
About
Now, Kenan, young Kenan, acha nimuite young Kenan, watu wa Supercell. Uman alisema that Shabana ni ultras wa African football saa hii.
Aligo, hiyo ilikuwa too much, but
Yeah, like namcall out too. Yeah.
Kenya wise wana try though.
Yeah, for sure, man. So nilikuwa nataka kuquestion Kenan. Bro, umeona team za Egypt venye wana move mad huku na stadium zao. Wana build hadi kuna hii team inaitwa Al Ahly iko Egypt.
Yeah.
Bro, umecheki venye hao watu wana move mad kwa stadium zao. That's crazy. But anyway, Kenan, please, you're giving Delulu Arsenal fan vision.
But Kenyan wise wako top.
Yeah, Kenyan wise, you're spot on, man. You're spot on.
Hiyo siwezi blame.
Lakini ukwache.
Ushatupeleka nje ya Kenya, bro.
Aha.
Unajua Sir Jim Ratcliffe.
Oh, before tuingie huko. Bro, tumekuwa na game ya Harambee. Well, yeah, man.
Oh, tumeshinda by the way.
Tumeshinda. Well, si tulikuwa hapa hivi tuna watch main podcast. Big shout out to Zoza Podcast for the main podcast.
Yeah, big shout out.
Tulikuwa tuna watch main podcast your time na apparently our boy who made his debut earlier this week has apparently scored. He's the one who scored the winning goal for Burundi. Kenya versus Burundi. Na assist ni ya Engineer Olunga.
Olunga. Ryan Wesley.
Yeah, man.
Ryan Wesley. Oh, Ryan Wesley.
Oga! Oga!
Jamaa tutamtafuta bana. Hey!
Itabaki tumemtrace, bro.
Unajua niliona hadi juu ya kupost ile interview yake TikTok tukiwa Chan.
Aha.
Alinifollow hadi TikTok manze. Wa.
Iko fiti, bro.
It's an honor, unaona hapo. Uni best yako yani.
Hii ndio part unafaa kuweka hiyo intro ya Wizkid ya Back to the Matter.
Wa.
Nasikia Starboy.
Hopefully Ryan Wesley. Kwanza unajua congrats to Ryan Wesley OGAM.
Atusikize.
Alipost before the game ya Burundi, alipost akiwa na mama kwake.
Eh, Jo.
Alafu akasema huyu ndio mama nini nini, tutayarishe vitenge.
Eh. Ayena.
Nika comment hapo project Lamine OGAM incoming. Alipiga like pale nikasema asante. Hizi ndio vitu nayo tunataka kuona. Unajua sasa hii tushaanza kufocus on the future.
Yeah, man.
Future si OGAM. Future sasa Lamine OGAM Junior.
Future sasa ni Lamine OGAM Junior.
Unanipata?
Nakupata.
Tunaenda na hiyo mwendo.
OGAM bro akona venye nanibamba, ashaeka hiyo, tushajua mwako wake.
Yeah, man.
Ndio tena watu wamembariki pale kwa comments, bao ndio isha kam. Maisha yake tu inaenda tu vipoa, ndo amepiga debut.
Ngoja kwanza before endelee, please, mtu wa OGAM, endelea tu kufanya kenye unafanya. Huu maana na smile kwa ground, tunaona mabao, bro. Saa imebaki tu ufinye tu kidogo aanze kufunga bao huko Austria.
Bana.
Kwa hiyo debut.
But alipiga debut.
Amepiga debut, bro. Amepiga debut.
I hope akuwe na minutes poa. Kwanza hiyo intro yake ilikuwa kali, Where's OGAM? Wa Kenya ndio wao.
Ai, bro, ni kama tunaandamananga tu pali wa Kenya wako, bro.
Hapa.
Kibet alifanywa hivyo. Sasa tumefika Austria, bro.
Same. Hadi tukiongelea huko pia Timothy Nur aliweza kupiga 90 minutes conference.
Yeah.
Na alicheza game safi sana.
So huu ni among, actually yeye ndio the first, ni first Kenyan conference.
Kupiga game conference.
Yeah.
Sijasikia mwingine. I guess ni ndo ya kwanza.
Uma amepiga game conference. Basi tuko na Kenya wawili. Tuna live na kuona Wakenya wawili wakicheza kwa conference, man.
Ni oh, si Norouma.
Ah, nasema Eric Marcelo.
Timothy Nur. Oh, pia Marcelo. Oh, yeah.
Yeah.
But sasa bado hajapona though.
So aya hajapona.
Alikuwa kuje pod around July.
Yeah.
Vitu zikakuwa mbaya, akakuwa msick.
Yeah.
Si msick ya msick, alipata injury.
Yeah.
But akirudi on form akuje tena Kenya, atakuwa hapo katikati atupe story.
Sijui tumuombe kama venye baba ya Miheso aliombanga Miheso ndio apone.
Ndio apone.
Vitu zika happen tu hivyo abrupt.
Manze.
Actually hata before tutoke Harambee Stars, bro. Nilikuwa na banter Kenan na AK nikiwaita London Drillers, bro. Tuko na London Drillers pia Harambee Stars, bro.
Nilicheki hapa.
Ay, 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 ay.
Alafu he's a West Ham, ni West Ham.
West Ham. Yeah, ni West Ham. He's a West Ham fan. Nilikuwa na expect kusikia kwa AK's interview.
Yeah.
Big shout out to AK, man. Big shout out to AK. Kwa AK's interview, I had him ask about a couple of questions kuhusu.
It was a game of start bench sell.
Yeah. You know, for some reason, Hapa gives a Newcastle United fan. For some reason. I don't know. Nili assume for some reason and I give Newcastle. But I was just shocked to listen that he's...
But since ni wa West Ham, so maybe he's from London. Juu si West Ham iko London.
London Drillers, I knew it. Another baller, Young Ads, Ads Wilson. Namuita tu Young Ads just because kwa hii genre ya drill kuna wasi wengi wanajiita tu Ads. Yeah, man. So niliona hapa ni left back. That's interesting. That's interesting. Na niliona Wilson ni winger ama ni mid?
I guess ni wing, sijui.
Wacha tuta confirm.
Acha tutaona. Unajua pia inaweza kuwa design kaya Mansur. Tunamjua kaa defender, alafu tena anaenda kuchezeshwa mid. So wacha tuone atachezeshwa wapi. But imekuwa hopefully tutashinda game zote.
Yeah.
Hii pod itakuwa imetokea after Minte na Auba washacheza.
Aba ma blood clot yang. Police wampiga picha na Uber, bro.
Lilicheki.
Liso? Okay.
Kijana was bobbing, alikuwa hapo asha post kitambo.
Na madelivery kai kidogo ni ngwe, bro. Acha tu hiyo ishapita.
Bro, niko na acha tu ni event tu kitu moja before tumalize.
Haina mambo, haina mambo. Zero Pascal.
Sir Jim Ratcliffe. He was talking about Ruben Amorim, like his position nini nini.
Yes.
So, quote unquote, he has not had the best of the seasons.
Okay.
Ruben needs to demonstrate he's a great coach over 3 years.
Okay.
That's where I will be. Bro, over 3 years. The press, sometimes I don't understand. They want overnight success, pressure. They think it's a light switch, you know, you flick a switch, it's all going to be roses tomorrow. You can't run a club like Manchester on knee-jerk reactions.
Okay.
To some journalist who goes on and off on one every week. So, in a nutshell,
Alikuwa na blame English media, yeah?
Ruben hatoki. In a nutshell, 3 effing years.
Hatoki. So I think for us Manchester United we should be ready.
Mentally, kuwa tu prepared.
To adapt mapema.
Sasa kenye tu inaniboni, anakuwa career za wasi wengi.
Kobbie Mainoo jana anaweza kuwa amestep. Joshua Zirkzee pia hajapata hata minutes, so anaweza kuwa amestep.
Yeah, so far.
Lammens naona pressure from media and from the fans ndio limfanya maybe aanze hiyo game ya Sunderland. Mi sidhani angemwanzisha. As in, sijui shida ya Amorim ni gani. Huwezi buy msee alafu tena umwanzishi, unaogopa aanze game fulani. Unaona huu msee ndo tunataka, alafu tena umwanzishi game. Unaweza pata versus Liverpool anaweza kosa kumwanzisha. Mi sijui. Alafu kenye nanibo akiingia hapo kwa press anakuja hapo na some vibes ni kama tuko top of the table, tumeacha number 2 na 15 points. Anakuja all smiling and shit. Bro, huwezi kuja hapo nianza kuniambia mambo za philosophy, mambo sijui za nini.
He's giving a certain president, yeah?
Exactly.
Okay, cool.
It's anataka kuwa pia politically correct.
Yeah.
Anakuja, we are working things out, nini nini nini, alafu ana smile ni kama hakuna kitu imehappen. Then kwa pitch tunamwona hapo hapo kando anakaa so clueless, na sidhani hii Sunderland inafaa kuona to give at that big bounce back, tumerudi nini nini.
Bro, si unajua mi nitakuanga certified hater. Umesema anakaa so clueless. Kuna pia coach wa ligi yetu hapa hivi Kenya alikuwa na give hizo vibes.
Mseme.
Nitakuambia kando hapa hivi kuna mafans wengi by the way hii pod wana support hiyo team, but nitakuambia kando after hii pod nitapata confidence ya kumsema later, but hate watch yangu ya hiyo team ni real.
Gor Mahia.
If you know, you know.
Ah.
If you know, you know.
But anyway, hata ana experience.
Yeah, man.
Huyu ana experience. Huyu Amorim amepewa kila msee mwenye anadai. Aya, tushakubali. Like huwezi kuja kila time wewe ndo unataka kubreak records, bro.
Yeah.
Tume have it enough, bro. Like each and every time we are having a new manager anataka kubreak record ya the previous one. Alafu sijui unasikia some record set in 1955 has been broken in 2025. Sijui tulikuwa na hatujaishindwa sijui home game sijui na team fulani. All of a sudden unasikia tumedraw ama sijui tumeshindwa. Like it's, yeah, bro, it's tiring, man. Hadi sahii you can't be confident enough to wear a Man U jersey. Like tu hivo tu.
By the way, that's true. That's true. Ni ukweli. That's not even a lie.
Aya, tunapatana na Liverpool next. I know wako mbaya pia wao, but huwezi compare. Unakumbuka time ya Ten Hag tukiwa toa semis?
Yeah.
Sawa, tushaichapwa 7, but previous managers kuna venye ungeingia hii game ungejua there is something tunaweza do kwa hii game. But hii season tunajua he hapa tusipitishwe kaa tatu. Na unajua venye Liverpool wako chini pia, wanakaa clueless huko mbele.
Yeah.
Van Dijk sijui ni aje form.
He's giving Cardi B. I saw a meme saying he's giving Cardi B after that a loss. But
Wako past his prime kabisa, but
for Liverpool, I eavesdropped somewhere. I had someone actually say that the forward situation Ekitike Isak inaweza kuwa solved haraka sana, but itabidi the manager Slot a balance his situation hapo mbele. This guy, quote unquote, this guys, quote unquote, was saying that
Which pod ama ni wasetu?
in Wasitu, they were saying that Isak is a player who knows the PL very well. Ekitike is a player who can play the Champions League very well. You balance the minutes kwa those two, you get premium players.
But bro, Ekitike, huwezi sema hivyo na Ekitike ameingia EPL ka ishamkubali.
Ni ukweli.
So already asha adapt to speed ya EPL.
So that point was actually controversial.
Florian ndio EPL imemkataa. Lil Uzi Vert.
Federico Chiesa replacement. Pa!
Aya, so basically pia style of play ya Liverpool inafaa kuchange juu pia Salah na Kanka na iforce.
Ni ukweli for sure.
Hataki kuwa more of the assist person, anataka bado, anadhani bado yeye ndio the top goal scorer wa Liverpool, so mi ndo nafaa kuwa nashinda hizi stuff.
Yeah. Yeah.
So it's a bit hawajaelewana tu huko mbele. Some say Nunez anafaa kurudishwa.
Uman sioni akirudi. Actually, I don't think he's ever going to come back to the PL, to be honest. I don't think he's ever going to come back to the PL.
But bro, kuna hii stuff nilikuwanga naona about Michael Olise.
Yeah.
Michael Olise ni PR, nilikuwa naona kwa Twitter tu, ni PR tu hana, but he's doing way way better than many other wingers sai currently. Hata in the last one season ama either, from the start of 2025 amekuwa akipull good numbers. PR ya Yamal imemwokoa, pia Palmer imemwokoa, but deep down you guys know Michael Olise, bro, ako underrated vicrazy.
Underrated. Ako so under. Actually, underrated is an understatement. This man is underrated. Vibaya sana.
Ana perform vizuri kwa ligi, bro, akona, as in stats zina speak, bro.
Sana. Yeah.
But ai, sielewi kwa nini hapati the same same, ama ni juu ako Bundesliga.
Bro, I don't think tunaweza ekelea ligi or something because bado PL akiwa Crystal Palace he was also pulling the numbers. Sahi ameenda Bayern, Vincent Kompany is also doing a great job with him and also Harry Kane. Kuna any other English person we've seen kwa Bundesliga? Yes, we've seen an English person, Eric Dier as a centre back. He was also pulling some great numbers. Clean sheets zilikuwa poa, like games kadhaa zenye amecheza. So for me, sidhani naweza ekelea ligi. All I'm about to say about Olise, he's a proper baller. He's doing it.
Manipeleka, as we wrap it up kwa nini about Crystal Palace.
Yeah.
Eberechi Eze ameenda Arsenal.
Yeah.
Arsenal, they look like the team to beat. Like how they seem so perfect. Wasipobeba hii ligi, sijui what, I don't know what next.
But bro, we've been saying that since last season, but one.
No, ukiangalia sahi, they have everything.
Yeah.
Ukiangalia hizi teams tudogo tudogo ndo zilikuwa zinawasumbua. They have Victor for doing that, kufinish it off. They have a proper, proper striker.
Yeah.
Ikikuja ni Odegaard ameumia, we have Eberechi Eze. Mid, bro, kuna Merino, kuna Rice, kuna Zubimendi. Bro, nyuma kuna hata tusianze nyuma kwanza, wako so stacked up.
Vibaya sana.
Ukiangalia wingers kuna Madueke, Saka akiumia, bro.
Yeah.
Like ni nini hawa? Unajua team B ya Arsenal inaweza piga Man U. Team B.
That's crazy. That's crazy. But it's crazy, but it's true.
Tukiangalia sahii team B ya, tukiweka Trossard ama Martinelli haanzi.
It's crazy, but it's true. Ehe.
Ukiangalia ile side ingine it's either Saka or Madueke, Victor Gyökeres or Havertz, Eberechi Eze or Martin Odegaard, Zubimendi, okay, Zubimendi tuseme haanzi, waeke Merino.
Ehe. Yeah. Ehe.
Chezeshe Merino hapo. Kuna Nwaneri, bro. Huko nyuma kuna Mosquera.
Ehe.
Kuna kina Ben White.
Mosquera, Calafiori hapo wako.
Kuna Lewis Skelly.
Eh.
Like bro, ai. Hata hatuwezi compete. Sahi maybe tumalize tu top 7.
Hey bro, top 7.
Mani labda tumalize tu top 7 itakuwa achievement ingine crazy.
7 tutakuwa tuna push lakini top 7, bro. But anyway, Yeah.
Top 7, us being number 7.
Tutakuwa tuna push.
Because Arsenal hii season na filo, unaona venye Pep alikuwa stacked up na squad, anaweza rotate venye anadai na ita work out vizuri. Na feel ina give you vibes.
Yeah.
Sioni reason ya wao kukosa kubeba. Same same way time ya Alvarez. Acha nikupelekee Haaland akihesabiwa, Julian Alvarez anaingia.
Alvarez anaingia. Yeah.
Bro.
Last season Man City, yeah?
Hata si treble season Man City.
Oh yeah, treble season. So that last season but one.
But 2023.
Yeah.
But hata kitambo, like since way way back, Sterling anaingia, Ndio Sane, kulikuwa na Mahrez, Bernardo, like uko na so many options kujua. Sijui as in uko na headache ya sijui utaanzisha nani. So Arsenal msiposhinda hii ligi, maybe Arteta aishie sasa at this point.
Wewe unaona akiishia, mimi sioni akienda.
Sioni akienda, but kuna mse hapo Arsenal anaweza tushow. Msipobeba hii season mamba, naona itabaki
Hey, hiyo masaa ingine Mamba nika nasema hold my beer. Mamba wants to speak.
wasipobeba, as in sasa watafute basi coach, watafute sasa coach a serial winner,
Yeah. So nataka kusema if we are talking about a serial coach.
because sasa mtaenda phase 7 ama phase 8.
Now, for me, I think the coach who can actually take up the Arsenal job, please do not get me wrong, mnaweza bonga kwa comments. Unai Emery anaweza chukua hiyo job, akiofariwa haezi turn down.
Ah, acha jokes. Acha jokes.
Mi naona, nasema tu suggestion. Sisemi ati atachukua ama Arsenal watamwendea, but I feel nasema tu
But your suggestion hapana. Another one, another one,
So,
another one.
another one.
I have no other one.
as an Arsenal fan,
Maybe Xavi.
sawa, sisi huku kwa ground. If Arteta doesn't win anything, yet we have all these facilities. We have Eze. Right now, Odegaard is injured, yeah?
Yeah.
But Eze is in there.
Yeah.
Yeah.
Yeah, okay. We have someone like Christian Norgaard.
Mm-hmm.
If someone like Rice is injured, he's there.
Hata hajachezeshwa, man.
We have someone like Mosquera. If Saliba or Gabriel are injured, bro, he's there.
Mm-hmm.
White is there. We have depth. Cool.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We have subs like Martinelli has not been starting, but he comes off from the bench and he wins us games.
Mm-hmm.
Super sub, yeah.
So here's the thing.
Mm-hmm.
As an Arsenal fan, if Arteta doesn't use the squad he has, the facilities that we have, we don't have excuses right now to say Arteta can't go. But that is us as fans.
Mm-hmm.
But for the board owners, they might have different thinking. You get? So for me, this is his last season as a fan. This is his last season going trophyless. And we are not saying at trophyless we win Carabao, FA Cup, this
Small,
You want major
Mickey
small trophies.
titles.
Yeah.
Mouse stuff. We want major.
Hey, Mickey Mouse is crazy.
We want major titles.
Major title. It's either the UCL or the Premier.
Yeah, it's either or both.
Yeah.
You get, if he doesn't do that with the facilities that he has with, so what?
Mm-hmm.
He said he wants a striker. We got him a striker. Use that striker.
Mm-hmm.
You get the tactics that he's been using since 2021 when we were, no, 2022 when we bought this Chelsea guy, Havertz.
Mm-hmm.
The tactics that he's been using when we were using Havertz as a makeshift striker or Merino as a makeshift striker, he should throw that all out of the window and use,
Mm-hmm.
Because he has a proper striker right now.
and yeah, right now he has a proper nine. Use that man as a target man.
Mm-hmm.
Hizo vitu zingine zenye ulikuwa na experiment kitambo, yeah, we were excusing that because we didn't have a striker. Sahi uko na striker, but you're still experimenting with that. No. And as a manager also, you should stamp your ground and be like this recent game that we had. It was West Ham, yeah?
Yeah.
Yeah.
We had a penalty. Who's our main penalty taker? Is
Saka.
Saka.
it Saka or is it
Merino. Ah, Gyökeres.
Gyökeres.
Victor?
Mm.
Exactly. Choose that. Make that you are the manager. Manage these egos. The same way Pep does, the same way Ancelotti does. Ancelotti had a proper headache, or Mourinho, they had a proper headache of having Benzema and Ronaldo, but they managed those egos.
Mm.
This other guy at Man City, what's his name?
Pep.
Pep.
Mm.
He had proper problems at Barcelona, but he managed them. You get? So who are you right now?
Yeah.
Just because Saka is... Listen, I'm an Arsenal fan. I like Saka, but our number 9, our target man is this guy. Feed him, give him the penalties, make him take all those penalties.
Mm.
What's a quick penalty taker?
Yeah, to gain the confidence pia.
Exactly.
But I saw a tweet of someone saying Saka has been through it all.
Wasimpe penalty wako injured. Yeah.
He has earned him taking the penalty, bro.
Yeah.
Like kuna time alikuwa di left back. Like amekuwa through it all. Alafu ilikuwa point ya na make landmark, bro. Afike ilikuwa 200 GA.
200 appearance.
Yeah.
200 appearances and 100 goal contribution.
And alikuwa na make landmark fulani, so technically ama
Yeah.
No. But if...
automatically he's the franchise player for Arsenal.
Yes, but if you're making that landmark or you want to make history, then go out and show it On the pitch. Don't take a penalty at it because you want, bro.
I actually felt it was a bit unfair for Victor because the moment Saka was injured, sijui if you guys noticed, the moment Saka was injured, Victor ndio alikuwa penalty taker.
Victor.
True or false? True. Sio? Now, when Saka came back, you're taking off that title from Victor. Is he banging goals right now? He's not. Anacheza na confidence? Z. Anacheza tu just because he has that position to play. He has that position to disturb defenders.
But it's the same thing as what was happening back at Manchester.
Yeah. Yeah.
Bro, Benjamin hajafunga bao. Bruno ndo bado anataka kuchukua pena. Na Benjamin ako kwa grao.
Yeah.
Siwezi blame Benjamin, maybe ana feel bado I'm the new guy over here. Sina say ya kusema acha nichukue. Alafu hatutaki kuwapia ka the Chelsea boys. Unakumbuka Madueke, sijui nani ndio anabishania ball, ndio Cole Palmer, ndio Conor Gallagher, ndio anakam like come on.
Mm. Mm-hmm.
But, okay, for your situation at Man United, I can't really talk much about that, but here's the thing. When Havertz came into Arsenal, he was almost going to have a 007.
Uh-huh.
Remember?
Yeah.
Remember, he scored a pity penalty on his 7th game where Odegaard gave Saka the ball, Saka gave Havertz the ball.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
You get, like,
Yeah.
Mm.
this is your striker. This is someone you've bought. He's new into the team. He's still banging 0 goals.
Yeah. Yeah.
Obviously, a striker's job is to score goals.
To score.
If you're not scoring goals, your confidence goes low, your style of play goes low, like every other thing that affects your game goes low.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So you as a captain, Fernandes, yeah, uplift him, give him this penalty.
Facts.
Mm.
You get. So I don't know. That's why I said I don't want to speak much about what's going on in your club, but yeah.
Gone are the days when you used to see number nines banging in penalties, man. Gone are the days.
Anyway, producer amesema saa
Masaa imefika.
But number 9 right now, when you look at the current football, whatever, spectrum, the only number 9 who's scoring goals is Haaland.
imefika. Wanamalizwa.
Mm.
And it's because the players are working for him. You get?
Yeah.
I had KDB told your former striker, Højlund, don't come looking for the ball.
Højlund.
I will get the ball to you.
I'll bring it to you.
You get?
Yeah.
So that's the kind of service that strikers should get. Right now, our wingers, Mohamed Salah, gets the ball, yeah, anaona net.
But
Bukayo Saka
Cut in.
it's the same same thing.
sees the ball and on a net.
Mm.
Unajua EPL ilichange, actually ilichange na Pep.
Pep.
Una Pep akikam, their wingers walikuwa kucut in.
Yeah.
Si traditional wingers wa kucrossi. But unaona venye Haaland alikam, walichange hiyo narrative. Ilikuwa ni Mahrez anapiga step over nini, ana crossi Haaland bao.
Yeah.
Bow, yeah.
But so unaona for these other clubs, Salah ni cut in. As in pia I can't blame Salah peke yake. Pia ukiangalia kina Vini, uko Real, Yamal, the same same kind of play.
Elang. Eh. Mm-hmm.
Like karibu kila msee, but imefanya number 9 ikuwe so, number 9 akae so clueless, anapata ball mara mbili tatu, na hiyo ni stuff imeshinda kitu affect tangu akina Ibra watoke, Ibrahimovic watoke Manu. Hatujui kucheza na striker.
Ni ukweli.
Rashford akipata ball anajaribu cut in bao.
Yeah.
Nani mwingine? Amad, same same thing. So striker party service. Højlund ndo maana sahii maybe ana flourish Serie A, anapata hiyo service fulani anataka.
Yeah.
But anyway, I guess it's high time. Pia Newcastle walikuwa na play for Isak. Ukiangalia kina Jacob Murphy, Anthony Gordon walikuwa
No, but right now they're trying to play.
Joelinton and the rest.
wanapata hizo crossi.
Yeah.
So unaona style of play ya Liverpool na Newcastle ziko so different. Salah ni msee wa kucut in pia.
Mm.
Alafu mwenye alikuwa na crossi ni Trent, na Trent hayuko. Frimpong pia ni wa kupanda pia.
Mm.
Maybe ita take time wa change. Juu pia Kerkez, he's not the Kerkez we know from Bournemouth. Anyway, so much of EPL, and thank you for once again. Kasi nyinyi tungekuwa tumenominatiwa.
Yeah. Yeah.
Tunaendelea kusukuma hii wera. Tunashukuru sana.
Uh-huh.
Subscribe, follow ZOZA Sportscast on all socials, IG, TikTok, kila mahali.
Mm-hmm. And
Na subscribe to Zoza Podcast, that's our main channel on YouTube.
mm-hmm.
Run the numbers. Tumalizie TikTok na hata na 2 so 200K man.
Please.
Tuko sahi 144. Tumerise crazy 144.4 as we talk. IG tuko almost 16 so tujaribu kumaliza on 2K on IG, 2K on, 200K on TikTok.
Yeah. And these numbers, we do not take them lightly. We really appreciate you guys, man.
Yeah. We were actually noticed for the TikTok.
Inaonekana wana support wasanii huku nje.
Tulikuwa recognized for the TikTok Education Day for the creators.
Yeah.
Big shout out to you guys. Kasi nyinyi hatungekuwa, man.
Thank you so much. Yeah.
Imebamba. Subscribe, sema Zoza siku zombor.
Na Bandari wako na new manager. We will look into that.
It's been Jonito Mbogwa.
Kiragu 27.
Zoza Sportscast, we out.